Wote katika jina la Yesu. Huna uhakika kama uliye naye jana alikuwapo, na kwa kuwa huna uhakika, naomba umkaribie, umsalimie, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Kama hacheki, hiyo ni shughuli nyingine. Tupungiane mikono wateule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi sio mshabiki wa timu ya Simba,
Ila wa Yanga.
ila miaka ya 90 kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Kimti. Kimti alikuwa mchezaji wa timu ya Simba, na Yanga na Simba walipokwenda Zanzibar kwenye ligi kuu, Kimti alikuwa sababu ya ushindi kwa timu ya Simba.
Amen.
Baba na mama wanaokaa mtaa wa Lindi pale Ilala, mama alikuwa Simba na baba alikuwa Yanga. Lakini ilikuwa ni lazima timu isafiri kwa njia ya meli kutoka, tuseme boti, kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba walijihimu saa 11 bandarini kuipokea timu ya Simba,
Amen.
pamoja na yule mama ambaye ni mshabiki wa Simba lakini mume wake ni wa Yanga. Na nyakati zile, kwa wale wanaokumbuka, kulikuwa na kanga za Simba zenye picha ya mnyama Simba. Yule mama akajifunga kiunoni, akajifunga kiunoni, akajifunga kifuani, akajifunga kichwani, anakwenda bandarini kuipokea timu ya Simba. Lakini jina lililotawala siku ile, Kimti.
Amen.
Hebu nipungie mkono namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina lililotawala siku ile ni Kimti. Kwa hiyo timu ya Simba imeteremka tu kwenye boti, watu si tu wanashangilia ushindi, lakini kila mtu anasema Kimti bwana, Kimti bwana, Kimti bwana, Kimti bwana.
Amen. Amen.
Waliendelea kumsifu Kimti mpaka wamefika Msimbazi. Mama wa watu, kumbuka na mume wake, kumbuka na watoto, ana chumba, ana kitanda, ana shuka, ana jiko. Siku ile akili yake inamwambia Kimti bwana, Kimti bwana. Maana yake ni sababu ya ushindi wa Simba.
Amen.
Mpaka saa 8 yule mama hajarudi kwa mumewe. Saa 9, hebu nipe kiti. Saa 9 anarudi nyumbani Ilala pale mtaa wa Lindi, kachoka ile mbaya, amechoka, kamkuta mumewe hajanywa chai, hajala chakula, hajafagia, hajatoa jivu wala nini. Na tulidhani kwamba mama yule angekuwa na adabu, angekuwa ametulia ili akimbilie jikoni amwandalie chakula mumewe, lakini amefika tu akakaa kwenye kochi, alafu anamwangalia mumewe, anamwambia Kimti bwana. Yaani anakwenda anafikiri kama vile anataka kuwa na heshima hivi, alafu anaingia ndani, anaingia chumbani, hafanyi chochote, anarudi anakaa kwenye kiti, anamwangalia mumewe, anasema Kimti bwana. Yaani anakwenda nje, anarudi, hana wimbo wowote. Yeye siku zote tu anamwangalia mumewe, Kimti bwana. Sasa anamwambia Kimti, mume ambaye ana hasira, na siku zote watu wenye njaa ni watu wenye hasira.
Amen.
Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Yule baba akasema, nakuandikia talaka 2 3, sio mke wangu tena. Akakuoa nani? Kimti. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Nimetoa mfano huo kama introduction ya leo, kuona namna watu wa duniani, watu wa mwilini wanavyoweza kutumia muda wao mwingi, wakatumia energy na strength na mali yao yote na jasho lao lote na heshima yao yote kuwasifu washindi wa duniani. Semina hizi zinatuandaa tupate nafasi ya kuwasifu watu wa mbinguni, kiasi cha kwamba siku moja ukifika nchi takatifu unasema Yesu Bwana,
Mpigieni Bwana makofi.
Yesu Bwana.
Yesu Bwana.
Amen.
Yaani unaona mambo mengi ambayo amekutendea, alafu unaona si kwa hekima, sio kwa ujanja, sio kwa maarifa, lazima ufike mahali unakaa. Yesu Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe niwaambie, kuna watu wengine hapa hawajui nini watakula jioni, lakini wana amani.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, wengine wameoa na kuolewa, lakini hawajaonja furaha ya kuolewa kwao, lakini ndani yao Yesu amewafanya kuwa amani, na kwa sababu hiyo wana ujasiri wa kusema Yesu Bwana.
Amen. Amen.
Hata hivi nilivyo, Yesu Bwana.
Yes, Bwana. Amen.
Hata hivyo ulivyo, Yesu Bwana. Kuna watu wengine wamezaliwa hawana nywele. Mungu akikupa neema ya kuwa na nywele, sema Yesu Bwana.
Amen.
Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Ngoja niwaambie, waliosoma historia wanaelewa kwamba Dr. Livingstone alipotembelea Afrika, aliporudi kuhubiri katika vyuo vikuu vya Cambridge, Oxford na Dublin kule Uingereza, akasema nimekwenda Afrika. People there are uncultured, uncivilized, uneducated. Watu hawajastaarabika, hawajaelimika, hawajana chochote. Ndio maana wamisionari wengi waliofika Afrika walikuwa wale waliotoka university missionaries, kwa sababu hawakuwa na wake, walikuwa ni wanafunzi. Leo ukiona saluni alafu unatamani ukasafishe nywele saluni, sikiliza mwanamke uliokuja leo, ukienda saluni haijalishi anayekutengeneza nywele ni watu wa imani nyingine, ukiona saluni sema Yesu Bwana.
Yes, Bwana.
Hakuna maendeleo ya duniani hapa bila imani ya Kikristo. Soma Biblia yako vizuri.
Amen.
Kama unabisha sikiliza, popote palipokuwa na kanisa ndipo palipojengwa shule, na popote palipojengwa shule ndipo palipokuwa na hospitali. Kwa nini? Kumleta mtu mkamilifu kwa Kristo. Tembea kifua mbele kwa sababu ya imani katika Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sikilizeni, watu wengine na wadogo wa kizazi hiki hawaelewi. Tuulizeni sisi. Wakati mwingine wanashangaa kwa nini nchi hii wasomi wa kwanza walikuwa Wakristo. Si kwa sababu ya upendeleo. Popote na palipo kanisa ndipo palipo na shule. Popote palipo na shule ndipo palipo na hospitali. Kumleta mtu mkamilifu kwa Kristo.
Amen.
Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Jana nilikuwa nakufundisha aina za sadaka, na nikasema sadaka ya aina ya kwanza ni zaka, na nikasema kila sadaka ina kazi yake. Na jana nilisema zaka kazi yake kufungua madirisha ya mbinguni ili uwe nayo amani, uwe na furaha, uwe na matumaini, uwe na changamko, uwe na nini. Nilipokuwa Mbezi Jumapili, wakati mnanisubiri hapa, mimi namaliza semina kule, unajua nikasema hivi, hivi mnavyoniona mimi nafurahi, sikuanzia baada ya kuzaliwa. Furaha yangu ilianzia tumboni mwa mama yangu.
Amen.
Kama unabisha sikiliza. Kama una uwezo muulize Mariamu na Elizabeth. Biblia inasemaje? Aliposikia salamu ya kuamkia kwake, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo la Mariamu. Kwa nini? Furaha ya Mariamu ikawa furaha ya Elizabeth, furaha ya Yohana Mbatizaji ikawa furaha ya Yesu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila sadaka ina kazi yake.
Amina.
Na unajua mchana nikawa nakumbuka hivi. Hivi watu tukiwaambia habari ya sadaka wanafikiri kwamba hatuna hela. Sadaka ina nguvu.
Amen.
Hebu sema sadaka ina nguvu.
Sadaka ina nguvu.
Ngoja nikwambie, kuna watu wengine hawakufunguliwa kwa sababu walikuwa na vyao, lakini sadaka ziliwafanya wafunguliwe. Mimi namwangalia yule mwanamke mjane mwenye cheo ndani ya Biblia. Unajua wenye cheo kwa kawaida wana hela, na kama wana hela wana heshima, kama wana heshima wana akaunti, kama wana akaunti hawana tatizo. Lakini alipokuwa anamkaribisha Elisha mtu wa Mungu na Gehazi, mwanamke yule mwenye cheo akamwambia mumewe, mtu huyu anayeingia nyumbani kwa vyovyote vile ni mtu wa Mungu, tutenge chumba ili humo ndani tuweke kitanda, godoro, stuli, taa, mtumishi wa Mungu akifika au analala humo. Unajua wakati mwingine nafikiri hivi, kuna wanawake kizazi hiki wagogo wanaoweza kusema, wewe unaitwa mchungaji nani? Chimwage. Yaani humu ndani humu kuna mama yeyote ambaye anaweza kumshauri mumewe kwamba tutenge chumba kwa ajili ya huyu? Hamjanielewa, ngoja niseme vizuri. Humu ndani kuna mama yeyote anayeweza kumshauri mumewe kwamba mchungaji Sabdini huyu kwa kweli ni mchungaji, Kwa nini baba tusitenge chumba ndani humu ili akija kuongea hiyo analala humu, yupo humu ndani wa kushoto mumeo? Kwa sababu shida itakuja hivi, mumeo atakuuliza yaani kutakuwa na mashaka fulani kwamba huyu atakaye kuwa anatengewa chumba, maana akili yako itakwambia akifika siku ambayo mimi sipo. Lakini baada ya semina hii watu watatenga chumba kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninachosema ni kwamba baada ya mume yule kukubali, mtumishi wa Mungu akawa anaingia na kulala mule. Siku moja Elisha anamwambia Gehazi, mtu huyu jambo analolifanya ni kubwa, afanyiwe nini? Yule mwanamke akasema, wewe usiniandafie, mimi ninakaa kati ya watu wangu mwenyewe, nina fedha na nini. Alafu Gehazi akasema it's true, she has a lot of money, lakini hana mtoto. Kuna watu wengine humu, vingine mnavyo, vingine hamnavyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anaweza akawa na vingi, lakini kuna kitu amepungukiwa.
Amen.
Sikiliza, mimi mkono huu wa kulia ni mrefu zaidi kuliko huu. Ukiniona natembea unaweza kufikiri kama naringa hivi. Ni mlemavu. Na ulemavu huu ni wa kurithi. Ndio maana jana nilikufundisha kwamba wazazi wako walitoa sadaka yako wewe ili usifanikiwe. Kama sio wazazi wako, maadui zako. Kama sio maadui zako, ukoo wenu. Unaweza ukatoa sadaka ili future yako usiione.
Amen.
Bibi wa baba yangu mkono wa kushoto ulikuwa mfupi. Baba yangu naye mkono wa kushoto ukawa mfupi. Mdogo wake naye mkono wa kushoto ukawa mfupi. Nilipozaliwa mimi mkono huu ni mfupi. Nikasema hapa mwisho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema hapa mwisho. Mtoto wangu Faraja na Hugo wakizaliwa mikono yote iwe sawa sawa.
Amina.
Unaweza kufikiri kwamba matatizo unayoyapitia ni yako, sio yako, ya babu wa bibi yako. Na ndio maana tukiambiwa kutubu, tunatakiwa kutubu kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Kuna mapito unayoyapitia mpendwa, ngoja nikwambie, kuna mapito unayoyapitia. It's not a God's plan at all. Usije ukafikiri Mungu amependa ngova. Hivi umri wa miaka 54 nikifa leo utasema Mungu amependa? Nikafanya nini mbinguni?
Amen.
Unafikiri nakufuru?
Amen.
Yaani mpaka Mungu ananiuliza umejia nini huku? Hapa ningekufa mapema ningehubiri lini? Nikitoka hapa na kwenda Kibondo nikife kesho. Ebo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani anaweza akafanya jambo akanichakachua, lakini usifikiri kwamba Mungu amependa.
Amen.
Mungu anatuwazia mema, kutupa matumaini siku zetu za mwisho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nikakwambia sadaka yoyote ile, kama unabisha, tufunge safari hapa tukafukue kaburi, tumuulize Ibrahimu aliyomkuta. Amekaa na mke wake Sara, na mwanamke mwingine anamruhusu mwenyewe aingie kwa ajili, alafu amezaa, baadaye anamkolia wivu, amempata mtoto, akasema mfukuze mjakazi pamoja na muungwana. Kwa nini? Mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwana wa muungwana. Sikiliza kilichotokea nini? Hajira anapofukuzwa anapewa birika na mkate, akakimbilia wapi? Jangwani. Ukiwaona wenzio wamechukua birika, hayakuanzia hapa hapa, yalianzia jangwani. Utaelewa mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye mazingira ya kawaida, kwenye mazingira ya kawaida, kuzaliwa kwa Isaka ikawa ni furaha kwa Ibrahimu.
Amen.
Si unaelewa hicho kitu?
Amen.
Lakini Mungu haeleweki. Haeleweki kwa nini? Huyu huyu mtoto wa ahadi wa pekee, Mungu anasema mtoe sadaka mtoto wako. Wewe ungekubali hicho kitu? Mtoto wenyewe ni mmoja, alafu angeanza kuuliza kwamba wewe Mungu hivi umekuwa mento kidogo ni? Kwa nini? Nimekuomba mtoto, nimekaa miaka mingi, unanipa mtoto uzeeni, alafu wewe ni kutoa sadaka. Tunakosa kuona video kati ya Isaka na Ibrahimu. Lakini tungeonyeshwa video, unaona kabisa Ibrahimu anamchukua Isaka, alafu njiani machale anamcheza. Isaka anamuuliza baba yake, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi? Alafu bila majibu ya uhakika Ibrahimu anasema, mwanangu, Mungu atajipatia sadaka.
Amen.
Kipindi kile chote Mungu anamwangalia Ibrahimu, na alipofika katika mlima ule, piga ngwala, weka hivi, funga, anataka kumchinja. Sauti toka kwenye kiti cha rehema mbinguni, Naambia Ibrahimu, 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 Ibrahimu. Uzuri ni kwamba Yesu anatujua kwa majina yetu. Ibrahimu, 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 Ibrahimu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa najua. Sasa najua.
Amen.
Sasa najua ya kuwa unamcha Mungu. Kwa nini? Iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee Isaka. Ngoja niseme na nyinyi akina mama. Unaonaje kama umempata mume ambaye anakupenda sana? Mbona ni rahisi kumwambia rafiki yako, shoga, sasa nimetoboa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama muitikii vizuri humu ndani, nje huko mnaitikia.
Amen. Amen.
Ukishampata mtu ambaye kwa kweli unaona kabisa huyu anakufaa, chochote unachokisema, yaani mtu mwingine anakuambia mimi naomba hela ya vocha, alafu anakuletea hela ya simu. Kwa nini usijisifu kwamba sasa nimetoboa?
Amina.
Nipungie mkono na jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo alivyosema Ibrahimu, maana pale pale akamwambia, sasa najua ya kuwa unamcha Mungu iwapo kunizuiliwa mwanao wa pekee Isaka.
Amen.
Pale pale Biblia inasema Ibrahimu akahesabiwa kuwa mwenye haki.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sadaka ina nguvu, na hasa ile sadaka inayegusa moyo wa Mungu, sio inayekugusa mwenyewe, inayegusa Mungu. Na sadaka isimgusa sabini wako, never, you will not succeed. Ufikie kiwango cha sadaka yako imguse moyo wa Mungu, sema sasa Mungu nakutolea kishenzi. Si mnakumbuka?
Amen.
Hey. Nipungie mkono na jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaanzisha ugomvi Jumapili, natamani watu wamtolee Mungu ki.
Amen. Yes.
Sasa nikisema ki, wewe sema tu shenzi. Tunatamani Mungu amtolee Mungu ki.
Yes. Amen.
Nipungie mkono na jina la Bwana libarikiwe. Na nikasema sio tu kwamba inafungua madirisha, nikasema iko sadaka ya kuinuliwa.
Amen.
Na nikasema kadiri vile ambavyo unamwendea Bwana madhabahuni. Napendaga liturujia za zamani zilikuwa zinasema nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Sasa liturujia siku hizi hazipo, lakini vile unavyobeba sadaka uinue, na unavyoinua unasema Mungu nakuinulia sadaka hii. Kadiri ninavyokuinulia sadaka hii, na maisha yangu yainuliwe, mume wangu ainuliwe, mke wangu ainuliwe, fedha yangu inuliwe, shamba langu liinuliwe, afya yangu inuliwe, watoto wangu wainuliwe, elimu yangu inuliwe.
Amen. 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 Amina. Amina.
Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Hatutaki kuwaona Wakristo wanaokuja kanisani mabubu. Why don't you talk? Who is saying? Unaolewa na mume afa asemi. Shughuli pevu hiyo.
Amina.
Maana kule kwetu ukishaolewa na mume asiyesema unanunulia pombe. Maana akilewa atacheka.
Amen.
Ninachosema hapa, sadaka ya kuinuliwa, omba neema ya Mungu ili maisha yako yafanyeje? Yainuliwe. Mpigie Bwana makofi ya Mungu.
Amen.
Na nikasema kuna sadaka ya amani. Ngoja niwaambieni ninyi mliookoka, wana fellowship. Unajua kuna watu wengine ni wana fellowship, lakini kinachowaleta humu ndani ni kuja kucheka tu, wala hawajaokoka. Ile Bwana asifiwe wanasema, lakini ukiwafuatilia hawajaokoka. Ila furaha yao ni kwamba wakija kanisani wanapata amani, wakifika nyumbani hakuna cha kuwafurahisha.
Amen.
Mpo humu ndani.
Amen.
Mwingine anaficha tu mambo yake, lakini ukimfuatilia hata simu zake, meseji zake, nasema meseji hii ya mtu aliyeokoka hii. Yanafanyika Masasi, Dodoma, hayapo. Yaani nazungumza tu kwenye mazingira ya kawaida.
Amen.
Mungu atupe neema ya kuwa na sadaka ya amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Jumapili sio hii tu, lakini Jumapili zote unazoingia nyumbani mwa Bwana, kama umeumizwa, kama umekataliwa, kama umejeruhiwa, mtengee Mungu sadaka ya amani, kwamba Mungu, wenzangu wa nyakati za Biblia walifanya na mimi nafanya.
Amina.
Amen.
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 Amina. Na nikasema sadaka ya hiari.
Amen.
Sasa hiari yashinda nini? Mtumwa. Kama leo hii natoa. Yaani unaona Mungu alivyokubariki. Mimi jamani, nakumbuka sana yule mtu, yule kijana niliyekutana naye Dodoma. Hana miguu. Anakwenda msikitini.
Hana haraka msikitini, hana miguu, katembea na makalio, balance yake ni mikono. Wakati mwingine nakaa nasema mimi mbona nina viungo vyote. Wakati mwingine wengine kama mmesoma humu ndani, mnaleta usomi kanisani, mkiwa na matumbo yenu mnafikiri kwamba na nyinyi ni wa maana humu kanisani. Mna fedha zenu na vyeo vyenu mnavileta hapa kanisani. Ni nini hiyo? Kiambia tupige pambio hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Nilisema juzi Mbezi na hapa nilisema juzi, Mungu hana wajukuu.
Amen.
Soma Biblia yako, Mungu ana watoto wa Mungu. That's all. Haijalishi mtu ni mkubwa au mdogo. Tukiingia nilihubiri hivi All Saints pale Nairobi. Alafu akaja meya wa jiji la Nairobi. Alafu amekaa pale, tena amekaa tu amevaa shati ya kawaida, kakaa pale katikati. Alafu anasema, mchungaji alikuwa mwanamke akaniambia, Bishop, this is the mayor of Nairobi. Nikamwambia kwa nini hamkumsimamisha kumtambulisha? Akasema tumtambulisha hapa serikalini. Hapa kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana nikwambie halitugomea, akasema tumtambulishe nani? Akiingia humu Mkristo tu.
Amen.
Sianzishi ugomvi.
Amen.
Lakini kuna maeneo ambayo sisi kama kanisa wakiingia hao ni kama vile ameingia mtu zaidi ya Yesu hivi. Hapo mwenyewe kwambie, unasemaje juu ya mtoto mdogo? Huyu sio maana. Machoni pa Mungu huyu sio maana. Sabdini, unisamehe. Sina tatizo na mawaziri wako na wabunge wako, sina tatizo.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina tatizo na wao, msinikoti vibaya, sina tatizo na vyeo vyao, lakini tukiingia nyumbani mwa Bwana sisi ni watoto wa Mungu.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, kama unabisha, Yesu alisema msipoongoka na kuwa kama vitoto vichanga. Hakusema msipoongoka kuwa kama wenye vitambi. Kama watoto wachanga. Maana yake kumwona Mungu lazima ubehave kama mtoto mchanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe hujaona makanisa mengine, sio Dodoma, huko kwetu. Yaani saa moja imefika ya kuanza ibada, alafu mchungaji anamwambia mhudumu, mzee fulani amekuja. Alafu graduate tumekwenda umemaliza ada yetu, unamuuliza mzee fulani. Nakupenda.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Leo nifundishe sadaka ya unga. Sadaka ya unga. Sadaka ya unga ilikuwa na maana ya kuweka ukumbusho madhabahuni. Sikiliza, sadaka ya unga ilikuwa na nia ya kuweka ukumbusho madhabahuni. Wengine hapa mtakaa Dodoma mpaka mnaondoka, hamna ukumbusho wote kanisani. Hebu mniangalie vizuri, kila mtu aniangalie mimi. Mtasali hapa alafu mpaka mnaondoka hamna sadaka ya ukumbusho madhabahuni. Wenzetu wa nyakati za Biblia walitoa sadaka ya unga kama ukumbusho madhabahuni.
Amen.
Sikiliza, ngoja nikwambie, kuna roho hapa inaniambia kuna mtu mwingine amezaa na mume akijua ya kwamba hataweza kumuoa, lakini ili akuachie ukumbusho ukakubali kupewa mimba. Ngoja niseme vizuri. Kuna mtu hapa ndani, mama, ulibeba mimba ukijua ya kwamba huyu sio mume wangu na wala hatakuoa, ila kwa namna ulivyompenda uliona ni vizuri akupe mimba uzae mtoto kama ukumbusho. Afadhali mmenyamaza, ngoja nipige makofi.
Amen.
Sasa unaondoka, hakuna utakachoniachia cha ukumbusho. Yanafanyika Masasi, Dodoma hayapo.
Amen.
Yaani watu wanatafuta vitu vya ukumbusho. Wengine mmeachiwa saa hapa ya ukumbusho.
Amen.
Nipungie mkono na jina la Bwana libarikiwe.
Watu wanaweka sadaka ya ukumbusho.
Amen.
Kama mwanadamu anaweza kuweka sadaka ya ukumbusho kwa mwanadamu mwenzake, si zaidi kuweka ukumbusho madhabahuni pa Bwana?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Fanya kama kwa Bwana, alafu useme kwa kweli kabla ya mwaka huu haujaisha, natamani nifanye jambo liwe kama ukumbusho madhabahuni kwa Bwana.
Amen.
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 Amen. Ngoja nikwambie, alafu ushindi wetu ni kwa sababu tunakanyaga kwenye mabega ya wenzetu waliotutangulia.
Amen.
Nilikuwa nawafundisha makatekista juzi kule Masasi, nikawaambia hivi, ninyi mkienda mitaani msiogope mgonjwa, mkamwombee tu, na wala hakuna ufundi. Maana nyinyi wengine mlio haraka kuokoka hii mnatuwekea giza kidogo, mnafikiri kama kuombea ufundi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mbao uzima, mnaweka makodikodi na nini. Eleza hoja zako upate kupewa haki yako.
Amen.
Kwa nini wewe unafikiri mgonjwa anakusubiri wewe?
Amen.
Unajua watu wengine wanafikiri kama wana akili, kumbe hawana akili. Wewe umeitwa mchungaji, naomba muombee mtumishi. Ukifika pale na tuombe. Tunajua wewe ni mgogo. Hata lafudhi yako tunaijua. Ukifika pale na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana. Una milima, mabonde, milima, mabonde. Ngoja niwaambie, kwenye mazingira ya kawaida huyo mgonjwa anakusubiri wewe. Unajua hawa wanajua. Mimi siku zote nikimkuta mgonjwa, akili yangu inaniambia hivi, kuponya that's not my business, it is God's.
Amen.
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 Kuponya sio swala langu, ni swala la nani? Mungu. Na kwa sababu hiyo mtu akisema baba askofu, baba mchungaji, naomba uombe, naambia nakuja. Nikifika pale nachukua maneno ya Yakobo, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa, na kule kumwombea kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Alafu mahali pengine akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Afya.
Afya.
Kwa hiyo ninachofanya nasema hivi, Baba, si ulisema nitaweka? Naweka. Haleluya. Si umesema nitaweka mikono juu ya wagonjwa?
Amen.
Naweka. Ni kama vile kusema hivi, kama asipopona Mungu utajiju.
Amen. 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 Amen.
Kwani asipopona mimi? Mimi nimesema alichosema Mungu. Kwa hiyo lazima Mungu ajitetee mwenyewe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo mimi nikiona kama kuna mgonjwa nitenda.
Amina.
That's not my business. Nasimama mbele ya mgonjwa, unaumwa ndio. Mungu amesema nitaweka mikono juu ya wagonjwa. Da. Apone. Asipopona Mungu aibu yako. Hata kama hutakubali ni kweli, niamini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwani nikwambie, sadaka ya unga kuweka ukumbusho mbele za Mungu. Lakini pia kuna kitu kinaitwa sadaka ya dhambi. Andika hiyo. Sadaka ya dhambi stroke hatia. Wenzetu waliweza kumtoa ng'ombe au kondoo wa mwaka mmoja ili itolewe sadaka ya dhambi. Swali ni hili, hata baada ya Yesu kutolewa sadaka bado tunahitaji kutoa sadaka ya dhambi? That's the question. Ninachotaka kuambia ni kwamba hata kule kushukuru kwamba umesamehewa dhambi haitoshi. Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru.
Nuru.
Enendeni kama wana wa nini? Wa nuru.
Nuru.
Hiyo peke yako kwamba kuna mmoja anasema si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa ajili yetu alijitoa sadaka iwe dhabihu kamilifu, ikatuondoa huru, ikatuweka huru na dhambi. Hiyo peke yako kujua kwamba umesamehewa dhambi, unakuja mbele za Bwana na sadaka yako ukijua ya kwamba Mungu amenisamehe dhambi.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Simple like that. Sadaka hii leo ni sadaka ya dhambi, kwamba Mungu, ngoja niwaambie. Ngoja niseme kwa upole. Unajua humu ndani kuna watu wengine walipokuwa mabinti wadogo walikuwa malaya sana kabla ya ukimwi. Nasema kwa upole, situmii mic. Humu ndani kuna watu wengine huku walikuwa wanaishi na wanaume wengi. Neema ya Kristo ilipokuja kabla ya ukimwi, neema ya Kristo ikawadaka, wamebaki kuwa salama.
Leo mambo mengine yanapofanyika kwa mabinti zetu, wewe unasema Mungu asante, maana mambo yale niliyoyafanya wakati ule, kama ingekuwa wakati huu wa sasa ningali nimekufa. Mtu wa namna hiyo akija mezani pa Bwana lazima aje na moyo wa shukrani kwamba Mungu asante.
Amen. Amen. Amen.
Ngoja niwaambie ninyi mnaozaliwa sasa, siku hizi mnavaa lakini havivaliki. Ngoja niseme vizuri, siku hizi mnavaa lakini havivaliki. Zamani hawa mabinkubwa hawa, unavaa nguo Januari inaendelea kukukaa vile vile mpaka Disemba. Leo hufanyi hivyo. Unavaa Januari inabelebeta, haikai. Ulipimwa. Unafikiri nakosea? Unafikiri kuna watu wengine? Ngoja nikwambie. Mama askofu hapa alikuwa anatupa ushuhuda wa mtu mmoja alikwenda kumwangalia mgonjwa hospitali leo. Akawa anarusha vitambaa, shuka. Anaona shuka za hospitali, Benjamin Mkapa Hospital, anaona hizo shuka sio nzuri. Lakini mgonjwa. Sasa uzuri bwana wa shuka za hospitali zimeandikwa hivi, MSD afya.
Amen.
Hebu semeni wote MSD afya.
MSD afya.
Tena
MSD afya.
sasa fikiri hii shuka imeandikwa MSD afya, lakini aliyefunikwa yule mgonjwa.
Amen.
Umewahi kufikiri hicho kitu? MSD afya, aliyefunikwa yule mgonjwa. Na mbaya zaidi, siku hizi watu hawaruhusiwi kulala wodini, sijui huko. Yes, alafu namkuta mgonjwa wako amefunikwa shuka imeandikwa MSD afya, alafu unarudi asubuhi unamkuta amefunikwa pale amekufa, lakini shuka imeandikwa afya.
Afya.
Ngoja niseme vizuri. Umewahi kuona hicho kitu? Mchungaji? Umewahi kujiuliza unajifunika shuka imeandikwa afya, lakini aliyefunikwa maiti? Ndio maana wakati mwingine tukihubiri na kufundisha kanisani humu, tufundishane kama marehemu watarajiwa, tukijua ya kwamba siku itafika lazima tuvuke ng'ambo.
Amen. Amen.
Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Kushukuru. Siku hizi secondary school zipo nyingi, si ndio?
Amen.
Lakini nakumbuka niliwaambia ni juzi, wakati huo miaka 40, 30, 50, 60, secondary school nchini zilikuwa chache. Mtu akirudi secondary school kijijini, kijiji kizima kinakusanyika kwenda kumsalimia huyo mtu. Hawa watoto wadogo wanaozaliwa sasa hawajui. Ngoja niwaambie, hata hizi nguo mnazoona kila mtu siku hizi ana nguo doti 30, 40, miaka hiyo ya 70 kurudi huko nyuma, kijiji kizima aliyekuwa na nguo ni moja tu. Wengine wote mnataka kusafiri, mnakwenda kuazima kwa mama huyo. Hawaelewi wengine. Hivi tulivyo hivi ni kwa neema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiona mambo yanakwenda na mimi ni kwa neema, huko tulikotokea haya hayakuwapo.
Amen.
Mtu unaazima nguo, unafua, unakwenda hospitali, unarudi, unafua nguo, unarudishia mwenye nguo. Kijiji kizima. Mambo ya namna hii yakitokea, watu wa Mungu lazima watakuja madhabahuni pa Bwana. Baba, asante kwa kunifanya hivi nilivyo.
Amen.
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 Yaani hakuna cha kuringa, hakuna cha kujidai. Unashukuru tu Mungu, asante kwa kunifanya hivi nilivyo.
Amina.
Mimi mama ananiambia hivi, alifaulu kwenda darasa la 5 baada ya kumaliza darasa la 4, lakini wazazi wake hawakuwa na shilingi 7. Mnaweza kuelewa hicho kitu sasa? Mzazi anaweza kushindwa kumfundisha, kumpeleka mtoto wake secondary school, tena sio secondary school, darasa la 5 kwa sababu hakuwa na shilingi 7. Leo hivi unakaa baa, unakwenda na milioni 1 baa. Leta kama tulivyo. Milioni 1. Tumeshuhudiwa pale hotelini, mtu mmoja anasema anafanya kazi mshahara wake milioni 16, alafu akamwambia Askofu Jackson, huu mshahara unitoshi. Kwa mwezi milioni 16, anasema mshahara unitoshi. Sasa najiuliza milioni 16 anatumiaje? Anasema tua safari za nje. Anakwenda Afrika Kusini, soda inauzwa paundi kama 30 hivi. Paundi 30 inakwenda kwenye milioni 70 na shilingi 70,000. Yani Na 70,000 80,000 unanunua soda moja.
Mtoto wa kike.
Nipungie mkono namna, jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ya dhambi, watu washukuru. Mimi nataka niwaambie, nikitoa mifano mingine si kama mnaiona kama ni ya kizembe. Mimi niliwahi kuiba sahani ya mama, alafu nikavuka Msumbiji kwenda kubadilisha na tumbaku, ili tumbaku ile nikirudi Tanzania nikauze. Na wale niliokuwa nawauzia walikuwa wanalewa, mnaelewa tunakuiba. Unajua nilipokuwa mchungaji sasa, nikikutana nao wanasema, James, siku hizi askofu. So I tell you, yaani wakati mwingine wana reflect kwamba nilikuwa natembea na tumbaku. Wanalewa. Alafu wakati nikiwa mwalimu wa dini, wanafunzi wenzangu wananiambia vuta hiyo. Navuta. Alafu naambia, unajua ukivuta utakuwa nje. Hebu semeni wote utakuwa nje. Chimwali, usituone hivi. Ni neema tu hii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapa tukianza tukimueleza mambo, tukimwambia, tukimuuliza tuambie aliyokuwa anafanya hapa yanatisha. Si ndio jamani?
Amen.
Yanatisha. Lakini tumewauzia watu tumbaku mpaka wanalewa. Alafu siku hizi nawaambia Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni ya, na huo ndio ushuhuda.
Amen.
Unajua ushuhuda ni maisha.
Amen.
Mimi mtu akiniambia Bwana asifiwe, amen. Shuhudia tuone kama unampenda. Bwana Yesu asifiwe, amina. Unajua nilikuwa naondoka hapa nikafika kwa mchungaji Chimwaga, ghafla nikakuta ugali, Bwana asifiwe. Oh. Wewe si ulijua tu muda wa kula ndio maana ukaenda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ushuhuda wa kweli ni ule ambao mimi nimwambieni kwamba jamani, mkiniona hivi mimi nilikufa.
Amen.
Mungu akanihamisha. Si ndio niliwaambieni juzi?
Amen.
Mungu akanihamisha kutoka siti namba 10 akanipeleka siti namba 63. Japokuwa niliona shida, lakini ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna shida na matatizo na majeraha unayoyapitia, hayo ni matofali kesho na uzima wako.
Amina.
Sikiliza, pale pale niliwaambieni tangu siku ile, sing'ang'anii siti.
Amen.
Mungu ndiye anayejua kujua yangu ya kesho.
Amen.
So unakaa tu, mimi siti yangu hii, siti yangu. Wewe kakae huko, hapa pana damu. Nimetoa mfano huo kwa sababu gani? Hata nikirudi kijijini leo nakutana na wale ambao walikuwa na akili sana kuliko mimi, alafu wamechoka, meno hawana, na kama yapo hayana mswaki, yani wapo hapo tu. Alafu nikifika nateremka kwenye gari tena, wakisikia tu baba askofu anakuja, wamekaa nyumbani pale foleni. Nakumbuka binti moja mwanarika mwenzangu kule tunatahiriwa kwetu kule. Sasa binti moja anaitwa Mwanaafa amenikuta nateremka kwenye gari tu, naambia James, hujambo? Amelewa gongo. Nimesoma naye lakini amelewa, amechakaa. Akasema hujambo? Sijambo. Halo, una watoto wangapi? Ananiuliza watoto. Yaani kama dili hivi. Nikamwambia watoto watatu. Ah, nimekushinda.
Amen. Amen.
Amenishinda. Nikamwambia wewe una watoto wangapi? 7. Alafu hawana cha kuvaa, cha kuwalisha hana. Lakini ananiambia mimi amenifanyaje? Amenishinda. Alafu baada hapo ananiambia sasa unaniachaje? Ngoja niwaambie, katika mazingira namna hii unaweza ukaharaka sana ukawacheka watu wa namna hii. Lakini sometimes that's not their fault. Amen. Wakati mwingine unaweza ukawacheka watu wa namna hii, alafu ukajibounce hivi, ukaanza kujimwambafai mwambafai hivi, kama unatembea askofu hivi, vitu hivi vingine vinakuja kwa neema tu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikilizeni wenzangu, ninyi ambao Mungu amewainua kwa kiwango fulani, kila baraka inayopitia mkononi mwako sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine.
Amen.
Kabisa. Waliofaulu kushinda namna hii somo hili, wanajua kila baraka inayokuja mikononi mwangu lazima itapita kwa ajili ya wengine.
Amen.
Ndio maana maisha yetu sio kwa ajili yetu, maisha yetu ni kwa ajili ya nani? Wengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Sasa wakati mwingine tukifanikiwa, unatafuta hata namna ya kutembea. Ndio mwanamke huyo wa Dodoma. Pole.
Amen.
Semeni asante.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja. Sadaka ya kuondoa nadhiri. Kuna watu wengine hapa ni mahodari kuweka nadhiri, lakini hawaziondoi. Na wakati mwingine mafanikio ya kanisa. Ngoja niwaambieni, baba mchungaji, ngoja niseme. Hebu uniangalie uvuke. Kuna kwaya ngapi? Zilizopo hapa leo. Zimchanganyiko. Haya basi, lakini wengine wapo. Nataka niseme na nyinyi wanakwaya. Unajua kuna connection kati ya wanakwaya na mchungaji.
Amen.
Sawa? Ngoja niseme vizuri. Kuna connection kati ya mchungaji na wanakwaya. Kwa hiyo ibada ikianza bila wanakwaya, tafsiri yake kwamba ile cheni inakatika.
Amen.
Na shida tunayoikuta sasa,
Mpigieni Bwana makofi, mpigieni Bwana makofi mengi mengi. Mpigieni Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigieni Bwana makofi.
sijui Dodoma, lakini kwetu kule Jumamosi jioni wanakwaya wanakwenda kanisani kwenye mazoezi. Humu ndani ana sare ya kuvaa kesho. Humu ndani ameweka nyimbo standard. Humu ndani ameweka Biblia. Humu ndani ameweka kioo. Humu ndani ameweka lipstick. Humu ndani ameweka kila kitu. Unaona? Maana yake amejiandaa huyu kwamba atakapotoka kwenda mazoezi, akirudi harudi nyumbani. Nasema yanafanyika Masasi, hayafanyiki Dodoma.
Amen.
Ngoja niseme, amejiandaa kila kitu. Yaani kila kitu ameweka huyu. Kila kitu. Na kwa sababu hiyo akitoka kwenye mazoezi, mnafanya tuombe, tumemaliza mazoezi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa ajili ya mazoezi.
Mazoezi.
Sasa tunarudi kwenda nyumbani, utuandae kwa ajili ya ibada ya kesho. Kumbe mwenzetu mmoja amejiandaa kwenda gesti. Nasema yanafanyika Masasi, Dodoma hayafanyiki. Sasa sikiliza muziki wako. Wewe umejipanga na askofu wako Dickson, na mmeomba kweli Roho Mtakatifu ashuke ahudumie watu wa Mungu. Mwanakwaya mmoja amechelewa, begi ipo hapa, anakuja kama sio yeye ndiye. Na ingekuwa kule kwa Waanglikana wa bara kule, unasikia unakuta anakwenda, yani kama ana utakatifu fulani hivi. Niseme nisiseme?
Sema.
Anafanya hivi kama ana utakatifu fulani hivi, lakini ametokea gesti. Kwa hiyo maana yake unajikuta wakati mwingine hata vyombo haviendi.
Amen.
Sikilizeni, nazungumza na ninyi, mimi ni mwimbaji.
Amen.
Tena mwimbaji mnayejua tonic solfa na staff rotation.
Mpigie Bwana makofi.
Mkianzisha kwaya ya wengi hapa mtanikimbia.
Amen.
Unajua kwenye mazingira ya kawaida, fikiri huyu mtu mlikuwa pamoja, na ndio maana mnaweza mkawa wote msiwe pamoja.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine vyombo haviendi hapa. Unajua leo vyombo ni haviendi. Sio vyombo haviendi.
Amen. Amen.
Mchungaji, sikiliza. Vikundi vya kwaya hivi muvitafutieni semina, mnavitoa mnavipeleka porini huko, vinakaa wiki nzima.
Amina.
Wengine wafundishwa adabu namna ya kumwimbia Mungu.
Amen. Amen.
Wewe hujaona wengine kwenye kwaya ni wanga? Hujaona hicho kitu? Twende niseme vizuri hilo jambo.
Amen.
Mnajikuta kwenye kwaya lakini mbona vitu haviendi? Mnakwenda mahali fulani, mwenzake anawachezea wenzake tu, anawachezea wenzake tu, anawachezea wenzake tu. Lakini akisimama mbele mnamuona kama mwenzenu. Mnamuona kama mwenzenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe.
Amen.
Unaweza kufikiri kama mpo pamoja, hakuna. Mnapanga havipangiki.
Kwa nini? Mwingine amejiingiza kwa siri, haibadili neema kuwa ufisadi. Siku zao zinahesabika katika jina la Yesu.
Amen.
Siku zao zinahesabika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, hii ni madhabahu ya Bwana, sio madhabahu ya Kiongani, sio madhabahu ya Almasi, sio madhabahu ya Maimbo.
Amen. Amen.
Madhabahu ni ya Bwana.
Amen. Amen.
Ninazungumza hapa namna watu kama wameamua kujitoa sadaka, usijiingize kwa siri.
Amen.
Huko tunakokwenda, ngoja nikwambie, hata sisi wachungaji tukisema sema vitu unajikuta hapa watu wamekaa hapa. Mimi nataka nikwambie, hata ukimwona mtu amekuja hapa na waziri wake kanisani ni mhitaji.
Amen.
Uwaziri wake nje, hapa ni mhitaji.
Amen. Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, mimi niliacha nikaambiwa sitaalikwa tena kuhubiri St. Albans. Kwa nini? Miaka ile ya 90 William Crombie mzungu alikuwa St. Albans. Tanzania hii mawaziri wote walikuwa Waanglikana isipokuwa rais tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri mkuu wakati ule tu ni marehemu Horace Kolimba, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Gavana wa Benki Kuu Gilman Rutinda, katibu mkuu ofisi ya Rais Rugina Nyamuheto sijui wale. Maana yake ikulu ile yote ilikuwa ya Waanglikana tupu. Alafu wakija kanisani Jumapili St. Albans pale wanapishana dakika 5 5. Na benchi moja anakaa mmoja. Si mnajua huyo ambaye anakaa benchi moja peke yake. Hapa mmoja, hapa mmoja. Benchi 4 5 wanakaa mtu mmoja mmoja tu. Alafu William Crombie akasema, James, you are going to preach but don't talk about their lives. Nikamwambia why? Akasema they know how to give these people. They know how to give, so don't touch. Don't touch, don't touch them. They know how to give. Eti anasema nisiguse maisha yao.
Amen.
Kwa nini? Wanatoa sadaka. Na ukumbuke miaka 90 nilikuwa mwembamba. Lakini aliye ndani yangu alikuwa mnene, hujapata kuona. Unajua nimetoka pale nina mifuko ya Rambo na Biblia yangu.
Amen.
Ndio nimeweka Biblia huko, mfuko wa Rambo. Ndio ananiambia vestry kule, usizungumze habari za maisha yao. Baada ya dakika chache waziri mkuu anaingia. Sawa. Sasa pulpit ipo kama hivi juu. Akili yangu ikaniambia hivi, pamoja na kwamba nasomea uchungaji St. Max na mimi sijapata ushemasi, lakini mbona kwenye ibada hii ndio mkubwa?
Amen.
Hicho kinachonifanya nipande pale si ndio ukubwa huu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho kinachonifanya nipande pale alafu wengine wote niwaone chini. Unakumbuka mwaka juzi nilipofika uliniambia baba uhubiri pale, nikamwambia mimi siwezi pale. Sisi ni kuku wa kutetea.
Amen.
Hatuachi kutetea mpaka tutage yai.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye mazingira ya kawaida nilihubiri.
Amen.
Na kwanza nilijua kwamba nikishamaliza kuhubiri tu nimechukua mfuko wa rambo, nimeweka Biblia yangu na kwenda Kigamboni kwenye ibada ya pili. Watanionea wapi? Nilihubiri na hawakuniita tena, lakini hata kama hawakuniita nimehubiri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, kuna watu wengine unaoona kama hawana matatizo, wana matatizo. Niliwaambieni juzi hapa, mtu anaweza kufanya kazi kubwa akiwa anaishi na mchoma mkaa Ukuranga. Kwa nini? Anachokipata kwa mchoma mkaa ni kikubwa zaidi kuliko cha mkurugenzi.
Amen.
Watu msiwaone watu wanatembea hivi, milango imefungwa na madirisha, lakini ndani watu wana maumivu, wana majeraha. Tukiwa na amani, twende mbele za Bwana, sema Bwana asante.
Amen. Amen.
Weka nadhiri yako ili Bwana iondoe. Amen.
Amen.
Nataka nimalizie kwa sababu tunataka kwenda kufanya maombi. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Iko sadaka ya jioni na sadaka ya asubuhi. Wenzetu wa nyakati za Biblia waliambiwa watoe sadaka asubuhi na sadaka jioni. Sadaka ya kuteketezwa, ya kumshukuru Mungu, ya kumwabudu Mungu asubuhi na kumwabudu Mungu jioni. Imagine. Sasa sijui, unajua kule kwetu wanawake wengi wanapewa sadaka na waume zao.
Ndio.
Sijui huku. Lakini unamkuta mtu ameshindwa kumpa sadaka mume wake asubuhi jana, alafu anaondoka.
Asubuhi.
Mama ndio yupo anatafuta jiwe. Anasugua, utasikia umeniachia sadaka hiyo. Yanafanyika Masasi, sio huku. Yaani unamkuta mtu amekosa kupata muda wa kutafuta sadaka, anamtafuta mume wake, mume wake ametangulia, anasema yupo kwenye jiwe, umeniachia sadaka hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikwambie, kama kuna mama yeyote humu ndani kazi yako kupewa sadaka na mumeo, hii ni taarifa habari toka kiti cha enzi mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Usiseme kwamba unatoa sadaka, sema tu unamsaidia mume wako kupeleka madhabahuni. Unafikiri, ngoja niwaambieni watu wa Mungu, kama kuna mtu yeyote amezoea kupewa sadaka na mumewe, usifikiri kwamba unatoa sadaka unamsaidia mumeo kupeleka. Maana yake ile imetoka kwenye mfuko wa mumeo, kwa hiyo wewe amekupa ili umsaidie kupeleka. Unafikiri nakosea? Unajua kuna watu wengine wazembe kweli, yaani wana akili lakini sadaka hiyo tayari. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, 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 simama mwenyewe Bwana,